Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karaha al-kafirun. Rabbi shrah li sadri ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir watammim bil khair. Ya fattahu ya alim wa bika nasta'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'da, karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV. Na leo bimashiati llahi taala tunaendelea na somo letu la ahkami tajwid, na kitabu tunachotumia ni Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwid. Na leo tuko katika kuendelea na kuelezea makharijul huruf, makharijul huruf, mahali panapotamkiwa herufi. Tulikuwa tumefika katika kuelezea makhriji ya tano, na biidhnillah leo tunaendelea na makhriji ya sita. Si ni swali kama ilivyo kitabu chetu kimekuja katika mpango wa maswali na majawabu. Si ni swali, mal makhrajul sadisu, ni ipi makhraji ya sita? Wa kam harfan yakhruju minhu, na herufi ngapi zinatoka hapo? Jim, jawabu, almakhraju sadisu aqsa lisani, na makhraji ya sita ni katika ulimi. Min asfali almakhraji alqafi, katika ile sehemu ya chini hapo anasema inatoka alqaf, qaf inatoka hapo, bimaana katika ulimi ile sehemu ya chini ya ulimi pale nyuma kabisa, hapo ndio inapotoka qaf. Wa qalilan wama yalihi min alhanaki al'a wa yakhruju minhu alkafu faqat. Na maana alisema makhraji alkafi qalila, inatoka hapo kaf ambayo ni kwa uchache, kiuchache. Wama yalihi, na ile inayoendana min alhanaki, katika ile anakil a'la, ile sehemu ya juu. Wa yakhruju minhu, na inatoka hapo alkafu faqat, inatoka hapo kafu peke yake. Kwa hiyo hapo cha kufahamu kuwa makhraji ya sita ndiyo katika sehemu ya ulimi, katika sehemu yake ya mwisho hapo juu, ambapo inatoka kafu wa mayalihi, na inayoendana nayo min al-anaki, katika ile sehemu ya anaki al-a'la, sehemu ya juu. Wa yakhruju, inatoka hapo minhu al-kafu, kafu pia, kafu peke yake. Bimaana kuna qaf, kuna kaf, yani hizi kafu zote mbili katika sehemu ya nyuma pale chini inatoka qaf, na sehemu ya juu pale inatoka kaf. Kwa hizo ndio sehemu ambazo herufi mbili zinatoka katika sehemu moja. Pale nyuma kaf inatoka kaf kubwa, maana yake nasema qaf, na juu pale inatoka kaf ndogo. Sini swali, mal makhrajul sabi'u wa kam harfan yakhruju minhu, ni ipi makhraji ya saba na herufi ngapi zinatoka hapo? Jim, jawabu, al makhraju sabi'u, makhraji ya saba, wasatu lisani, ni katikati ya ulimi, bainahu wa baina wasatil hanaki, baina yake na baina ya kati ya ile sehemu ya juu, anakil a'la. Wa yakhruju minhu, na inatoka hapo thalathatu ahrufi, Herufi tatu. Ya kwanza aljimu, jimu inatoka hapo, washin na shin, waliyau na ya. Kwa hiyo hii ni makhraji ya saba ambayo hapo inatoka, ambayo ni sehemu ipi? Kwa wasata lisani, katikati ya ulimi, wa baina wasati alanaki alala, na baina ile sehemu ya juu katikati yake. Kwa hiyo hapo inatoka herufi tatu, kwanza jim, shin na ye. Tunaendelea. Sin swali, mal makhrajul thaminu, ni ipi makhraji ya nani? Wa kam harfan yakhruju minhu, na herufi ngapi zinatoka hapo? Jim jawabu, almakhraju thaminu, makhraji ya nane, min awwali hafati lisani, ni inatoka ni pale mwanzoni mwa nchi ya ulimi, wama yalihi, na inayoendana, minal adrash, minal janibi, katika upande al-aisara, waqila, na imesemwa al-aymani, katika ule upande wa kulia. Wayakhruju minhu dhadi, bimaana katika upande wa kushoto au upande wa kulia katika nini yale magego. Kwa hiyo bimaana al-awwal ha fati lisani, ule ile ncha ya ulimi, wama yalihi, na inaendana nayo, min al-adrashi, ikawa inakwenda ile ncha ya ulimi kugusa, min aljanibi, katika upande al-aisar ya kushoto, waqila, na ikasemwa au al-aymani, upande wa kulia. Wayakhruju minhu dhadi, na inatoka hapo dhadi, manake ncha ya ulimi ima iende kushoto au iende kulia, ikagusa pale, basi hapo ndo unapata herufi ya dhadi. Sin swali, mal makhraju tasi'u wa kam harfan yakhruju minhu, ni ipi makhraji ya tisa na herufi ngapi zatoka hapo? Jim jawabu, almakhraju tasi'u, makhraji ya sita, hafat lisan, ncha ya ulimi, min adnahu, kutokea katika chini yake, ila muntaha tarafihi, katika kuelekea mwishoni mwa ile tarafi yake, wama bainahuma, na iliyoko baina yake, wa baina ma yalihi, na ile baina inaendana nayo, min anakil ala, katika ile sehemu ya